Kule Dodoma, makao makuu ya nchi, leo Jumamosi kuna show kubwa sana ambayo inaendelea kupitia Serengeti Festival ama tamasha la Serengeti. Hili ni tamasha ambalo limeandaliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa maana ya serikali ndio wamebeba dhamana ya tamasha hili, na niwapongeze kwa kiasi kikubwa kwa sababu wamejaribu kuangalia wasanii wengine wengi ambao pengine walikuwa hawapati nafasi kupewa hizo platforms kwa maana ya kupata shows na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo lina wasanii wengi sana, wengine ambao pengine hujazoea kuwaona mara nyingi sana kwenye majukwaa, au sio? Na nilikuwa naangalia hapa, wanasema wamechukua wasanii zaidi ya 70. So ni mwendelezo tu, na leo wapo huko Dodoma, ishafanyika Dar es Salaam, Bagamoyo pia na baadhi ya maeneo mengine. Sasa kwa haraka haraka nilikuwa naangalia hapa wasanii ambao nimeona, nimemuona Marioo, yupo Nandy, Mr Blue, Kasimu Mganga, Lina Sanga, kuna Chege, Baddest 47, na wengine wengi sana, Whozu pia of course, Ben Pol naye pia mtoto wa Dodoma naye yupo hapa, au vipi? Kwa hiyo ni tamasha kubwa sana ambalo linafanyika Jumamosi hii huko Dodoma. Wakazi wa Dodoma leo watapata show hii heavy kabisa kutoka kwa mastaa hawa kutokea hapa 255 Tanzania. Na kabla ya show leo walikuwa na jogging asubuhi, kwa maana walifanya mazoezi ya kukimbia na nini, wamekuwa na hizo activities, wakacheza mechi hapo kwa maana ya mpira ambao ulipigwa kati ya wasanii. Nadhani kuna timu ambazo zilikuwa zimechaguliwa kutokana na wasanii pamoja na watu wote ambao walikuwa wameenda kuhudhuria tamasha hili huko Dodoma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana leo ambacho kinafanyika kwenye upande huu wa sanaa huko Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hivyo macho yote ya wapenda burudani basi leo naamini atakuwa anatazama kile ambacho kinatokea huko Dodoma, au sio? Sasa Diamond Platnumz na Harmonize na wasanii wengine of course, sio kwamba wote wamebahatika kwenda kutumbuiza kwenye hili tamasha, ama sio wote ambao wapo kwenye hii listi. Yeye na Harmonize wameweza ku show love tu, ingawa hawatatumbuiza kwenye hili tamasha. Walichokifanya ni kuposti kupitia akaunti zao za Instagram, ambapo Diamond Platnumz ameweka hiyo posti ya tangazo lenyewe likionyesha listi ya wasanii ambao watatumbuiza Dodoma, alafu ameandika happening in Dodoma tonight, Jamhuri Stadium, hashtag Serengeti Music Festival, all your favorites, tell your friend to tell a friend. Alafu hapo chini akawatag msemaji mkuu wa serikali, wizara pamoja na watu wengine, au sio? So ni kama amefanya hii promo ya bure kabisa kupromote tamasha hili, mbali na kwamba yeye hayupo kwenye hili tamasha ama hayupo kwenye list ya wasanii ambao watatumbuiza kupitia tamasha hili, lakini unaona kabisa hii ni love tu ambayo Diamond anajaribu kuionyesha hapa kwa kusupport hiki ambacho kimeanza kufanyiwa kazi mwaka huu 2021, kwa maana ya serikali kubeba jukumu kubwa kabisa la kuandaa tamasha hili ambalo linaenda kutoa fursa kwa wasanii wengi kuweza kupata riziki, lakini pia kutoa burudani kwa mashabiki wa muziki hapa 255. Harmonize naye ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram post hiyo hiyo, alafu ameandika proud of my government, Dodoma pull up tonight, enjoy that one special Tanzania All Stars in one stadium, I love it. Akaweka emoji ya tembo hapa. So naye anasema kwamba wakazi wa Dodoma, kwanza anasema anajivunia serikali yake, lakini pia anasema wakazi wa Dodoma waweze kutokea hapo usiku kwa sababu mastaa wote wa Tanzania watakuwepo kwenye uwanja mmoja na ni Jamhuri, au sio? So hii ni love tu ambayo inaonyeshwa hapa kati ya Diamond na Harmonize kujaribu kupromote hiki ambacho kinafanywa na Wizara ya Habari kupitia tamasha hili la Serengeti Music Festival. Naamini kwa wakazi wa Dodoma leo itakuwa ni siku kubwa sana kwao kwa sababu tamasha limekuwa linazunguka kwenye mikoa mbalimbali. So sifahamu wakitoka Dodoma wataelekea wapi, lakini kwa siku ya leo Jumamosi ni siku special sana kwenye upande huu wa entertainment na muziki kiujumla, kwa sababu ya listi hii kubwa kabisa na tamasha hili kubwa kabisa ambalo linafanyika huko Dodoma. Anyway, big shout out kwa Diamond Platnumz na Harmonize kwa kuweza ku show love kama hii, kwa sababu wao mbali na kuwa hawapo kwenye listi, Harmonize unafahamu yupo na tour yake In The Club Tour, na alikuwepo Geita, ameenda na kwenye baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo na yeye ana vitu vyake vingine ambavyo anavifanya, lakini hajaacha kukumbuka kwamba kuna hiki kitu kikubwa kabisa ambacho kinafanyika kwa Dodoma na yeye anahitajika kusupport. Diamond pia unafahamu maybe ana mambo yake mengine mengi ambayo amefanya asiweze kupata nafasi ya kuwepo kwenye tamasha, lakini naye ameona tu aweze kushow love ama kusupport hiki ambacho kinafanyika huko Dodoma. Anyway, kama huko Dodoma nitapenda pia kuona comment yako hapo, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba tamasha linaanza saa 10 jioni. Kwa hiyo wako ndani ya muda, yani sasa hivi inawezekana pengine washaanza, Kama wamefuata ratiba vizuri au vipi? So kama uko Dodoma nitapenda uniambie vibe likoje kuelekea kwenye tamasha hili kabisa. Lakini kwa wewe mwingine ambaye of course haupo Dodoma, unaweza ukashare pia mtazamo wako kwa hiki ambacho Diamond na Harmonize wamekifanya, lakini pia kwa wizara kuweza kuja na kitu kama hiki kikubwa kabisa ambacho kinatoa fursa kwa wasanii wengine wengi kuweza kupata nafasi za kutumbuiza, kuonesha talent zao na vitu vingine kama hivyo. Ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.